La Yesu tunakuja mbele zako, tunakushukuru, tunasema asante Baba. Tunakuja mbele zako tukiomba rehema, tukiomba toba, tukiomba msamaha Mungu kwa kila namna ambapo tumekukosa na kwenda kinyume na mapenzi yako. Ninakuja mbele zako Mfalme, ninaomba uturehemu, maana tizama tumekukosea, tumekwenda kinyume na mapenzi yako. Pale ambapo Bwana umetuelekeza tufanye mambo, lakini sisi Baba tumejikuta tumekwenda kinyume. Pale ambapo Mungu umetukataza tusienende katika njia kinyume nawe, tumejikuta ya kwamba tumeyatenda yote ambayo yamekuwa kinyume na wewe. Nasi tunakuja mbele zako, tunakuomba utusamee Bwana, tusamee kwa ajili ya dhambi zetu za matendo yetu, tusamee kwa ajili ya dhambi ndani ya mioyo yetu Bwana, ambayo imekuwa ni machukizo mbele zako Baba. Tunakuja mbele zako, tunaileta mioyo yetu kwa sababu Mungu wewe hakuna kinachokuficha. Tunaomba ututakase kwa damu yako, utuondolee kila dhambi, utuondolee kila roho za fitina ndani yetu, ukatuondolee kila roho za wivu, roho za husuda, roho za magomvi, roho za mabaya, ukatuondolee roho za uchawi, roho mbaya Bwana, roho za chuki, ukatuondolee yote Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, tusamee Mungu, tunakusii, tunakuomba Bwana ukatutakase, tunakuomba Bwana ukatuoshe, tunakuomba Mungu ukaturehemu. Neno lako linasema ya kwamba mkono wako sio mfupi hata usiweze kuokoa, lakini dhambi zetu ndio zimekutenganisha sisi nawe Bwana. Nasi tunakuja mbele zako, tunakuomba ukatuondolee Bwana hizi dhambi, tunakuomba ukatutakase Bwana kutoka katika hizi dhambi na katika kila namna ambayo imekuwa ni kinyume na mapenzi yako e Bwana, ili kwamba Mungu ukapate kwenda kutufikia, ili kwamba maombi yetu yasije yakawa kelele mbele zako. Tunakuomba Bwana, tunakusii katika jina la Yesu, tunakusii Mungu wangu na Baba yangu, tunakuomba Bwana ukaturehemu, tumekukosea. Ninaomba rehema kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya wazazi. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya kila mmoja, kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya familia zetu Bwana. Tunaomba uturehemu kwa ajili ya wenza wetu, tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana. Ninaomba rehema kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa Mungu, ninamsogeza mbele zako Baba, ninaomba utusamee, ninaomba uturehemu Bwana. Tumekukosa tukajikuta ya kwamba tumeyafanya ambayo ni machukizo mbele zako. Ninaomba uturehemu, ninaomba utusamee, ninaomba ukaachilie damu yako Yesu ikatuoshe, ninaomba ukaachilie damu yako Yesu ikatutakase, ninaomba ukatuondolee nguvu mbaya, ninakuomba ukatuondolee kila hila Bwana katika maisha yetu. Majira haya tunakuja mbele zako Baba, tunakushukuru. Yako ni mengi ambayo Bwana umetutendea, yako ni mengi ambayo Bwana umetutetea. Tunakuja mbele zako tunasema asante kwa ajili ya wiki nzima ambayo umekuwa pamoja na sisi hata majira haya. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante. Asante kwa ajili ya kila mmoja Bwana ambaye umemlinda, umemtunza, umekuwa pamoja naye. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kila neema ambayo umeiachilia. Nakushukuru Bwana hata kwa ajili ya yale magumu Bwana, kwa sababu katika magumu hayo Bwana bado wewe unatenda, bado wewe ni Mungu na umetuambia ya kwamba tukushukuru kwa ajili ya kila jambo. Tunakuja mbele zako tunakushukuru kwa ajili ya familia. Asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya familia, asante kwa ajili ya wazazi, asante kwa ajili ya ndugu, asante kwa ajili ya marafiki, asante Mungu kwa ajili ya taifa zuri. Tunakushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Nasema asante Bwana kwa sababu wewe Mungu umeendelea kututetea na kutusaidia. Asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya uponyaji wa kila mmoja Bwana. Ninakushukuru hata kwa ajili ya neema ya maombi haya. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya asubuhi njema ambayo umeifanya, siku njema Bwana. Yamkini wengine ni asubuhi, yamkini wengine ni mchana, wengine ni jioni, wengine ni usiku Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya siku na majira na masaa ambayo Bwana umeyaweka kwa kusudi lako. Ninasema ni asante Bwana. Sifa na utukufu tunazirudisha kwako Mungu usiyeshindwa. Asante kwa ajili ya ukuu wako e Bwana. Tunakurudishia sifa na utukufu Mungu wetu. Hakuna mwingine zaidi yako e Mungu wetu, katika jina la Yesu. Basi majira haya tunajikabidhi kwako Roho Mtakatifu, tunakuomba ukajidhihirishe mahali hapa, maana sisi hatuwezi neno lolote pasipo wewe Mungu. Wewe ndio uokoae. Tunakabidhi maombi haya, tunakabidhi session hii Bwana mikononi mwako. Tunakuomba ukatawale, nguvu na uweza wako Bwana ukapata kwenda kudhihirika, ukamhudumie kila mmoja sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na mahitaji yake, katika jina la Yesu. Ninakuomba kwa wale ambao wanapita katika Misiba Bwana, ukakutane na misiba yao, ukamalize misiba yao Bwana, nao wakapate kwenda kukutukuza katika jina la Yesu. Ninakuomba kwa ajili ya wote Bwana ambao wanapita wakiwa na mahitaji mbalimbali, ninakuomba Mungu kayakumbuke mahitaji yao. Ninakuomba Mungu kawajalie kuwapa mahitaji yao sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Ukazidishe hata yale ambayo walikuwa wameyatarajia Bwana, kwa sababu wewe Mungu ni Mungu wa viwango vya juu. Ninawakabidhi wote mikononi mwako Mungu. Ninakuomba Bwana usimwache hata mmoja. Ninakuomba Mungu kila mmoja akauone mkono wako. Ninakuomba Mungu kila mmoja akaone nguvu zako. Ninakusihi Bwana kila mmoja ukapate kwenda kujifunua kwake. Roho Mtakatifu ninakuomba ukafundishe kila mmoja Bwana sawa sawa na mapenzi yako Mungu, ninakuomba ukatende. Basi tunajikabidhi mikononi mwako. Acha Mungu ukapate kwenda kusimama na kutawala. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amina. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Ni neema ya Mungu tena imekuwa pamoja nasi. Neema ya Mungu imekuwa nasi tena na tena, na ametusaidia tena katika muda kama huu. Ninawajulia hali. Je, habari ya wiki nzima? Je, una amani mpendwa? Hata kama kuna jambo lolote ambalo unaona kwamba linakuondolea amani, mwambie Mungu kwamba jambo hili Mungu ninaliona kama linaniondolea amani. Ninakuomba nisaidie nikuangalie wewe katika ukubwa wako kuliko jambo hili, na amani yangu ikapate kwenda kurudi kwa ajili ya utukufu wako Baba. Sema na Mungu wala usinyamaze kimya. Mungu wetu pia ni baba yetu. Mungu wetu anatusaidia. Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu anapenda awe na ushirika na sisi mwanadamu ambaye ametuumba. Na ndio maana kila majira na kila wakati anakuwa akitusaidia, anakuwa akitufundisha katika namna ile ambayo ya kutuelekeza namna njema ya kuweza kuenenda mbele zake. Amina. Anakuwa akitoa hotuba, anakuwa akitoa mafundisho, anakuwa akitoa maonyo, anakuwa akitoa mafundisho mbalimbali tu kwa ajili ya kusaidia ili tuweze tukaenenda katika mapenzi yake. Amina. Basi ninakuombea amani ya Kristo itawale moyoni mwako katika yote, amani ya Kristo iamue ndani ya mioyo yenu katika jina la Yesu. Basi leo ninapenda tujifunze kwa habari ya utakatifu au maisha ya utakatifu. Amina. Wapendwa, Mungu amekuumba wewe kwa mfano na sura yake, na yeye ni mtakatifu, na sisi pia inatupasa kuwa watakatifu. Amina. Lazima kuwa mtakatifu au kuishi utakatifu. Amina. Kuwa mtakatifu au kuishi utakatifu ni agizo la Mungu na ndiyo kusudi la Mungu kwa mwanadamu, ili Mungu aweze kuwa na ushirika na wewe mwanadamu ama na mimi mwanadamu, inanipasa niondoe zile bidhaa zote za ibilisi shetani ndani yangu, ili kwamba niweze nikawa na bidhaa za Mungu ndani yangu, ili niweze nikawa na ushirika na Mungu wangu. Amina. Na katika ushirika na Mungu ndipo kuna kupokea, na kila mtu anapokea sawasawa na mahitaji ambayo yuko nayo na sawasawa na mapenzi ya Mungu. Amina. Utakatifu ni kati ya nguzo ya muhimu sana katika kukua kiroho, maana utaweza kumsikia Mungu na kumwelewa Mungu anaposema na roho yako, kwa sababu moyo wako unakuwa katika hali ya utakatifu. Anapokuambia sasa ni majira anahitaji ukae mbele zangu, utakuwa na ile clarity angalau ya kuweza kusikia, kuweza kujua ya kwamba Mungu anasema kuna jambo ambalo Mungu ananiambia nilitende. Amina. Na ndani ya utakatifu utakuwa na amani ya Kristo, maana hukumu ya dhambi itakuwa imeondolewa ndani yako. Amina. Twende tukasome neno la Mungu, tukafungue kitabu cha Warumi, tufungue kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 6. Amina. Warumi sura ya 6 mstari wake wa kwanza mpaka wa 4. Fungua Biblia yako kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Haleluya! Neno la Mungu linatukumbusha hapa, anasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Mungu ametupa neema yake, si ndio? Tuko katika kipindi cha neema. Mungu ameiachilia neema yake pamoja na dhambi na maovu yote ambayo tunayaona katika dunia ya leo, lakini bado Mungu anatupa neema ya kuweza kutubu, neema ya kuweza kujirudia, mioyo kurudi kwake, ili tuweze tukapata kwenda kupata toba na msamaha. Sasa anasema, je, tufanyeje? Tudumu katika dhambi ili neema izidi? Hapana. Mungu ametupa neema yake ili tuweze tukaacha dhambi. Mungu ametupa neema yake ili tuweze tukauona upendo wake, tukaacha dhambi na tukadumu katika kumpenda yeye. Na kuacha kwetu dhambi, basi tunawagusa na wale wengine waliotuzunguka, na wenyewe wanabadilika, wanazidi kwenda kuenenda katika maisha ya kumpendeza Mungu. Amina. Hatupasi kuichezea neema, kwa kuwa tu Mungu amekupa neema, mpendwa, kwamba anasema kwamba atakusamehe dhambi, anakusamehe dhambi zako, amekufia msalabani. Kwa hiyo hiyo ndio ifanye kwamba uendelee kutenda dhambi, ufanye dhambi kwa fikra kabisa, ukiwa unajua kabisa unafanya kitu ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu, huku ukijiambia moyoni mwako kwamba acha nifanye alafu nitatubu baadaye. Hasha, unatakiwa uikemee dhambi, unatakiwa uikimbie dhambi, kimbia mazingira ya dhambi, acha dhambi mpendwa. Tupo katika kizazi ambacho kimehalalisha dhambi, tupo katika kizazi ambacho utendaji wa dhambi unaonekana kwamba ni jambo la kawaida, tena ni jambo la kijanja. Wewe ambaye unaishi katika maisha ya kujitahidi kumpendeza Mungu kwa sababu hatujakamilika, lakini wewe ndio unayeonekana ni mshamba, na katika hayo unaweza ukajikuta kwamba unabebwa na wimbi la dunia hii, ukasema ya kwamba sasa mimi maisha haya mpaka lini? Kuna namna ambavyo utajikuta ya kwamba dunia inataka kukuconvince, inataka kukushawishi ujikute ya kwamba unarudia katika maisha ya dhambi. Sasa mimi leo nimekuja kukwambia hapana, umechagua fungu lililo jema. Ishi katika utakatifu, tafuta maarifa ya Mungu usiku na mchana, na Mungu atakusaidia. Maarifa ya Mungu unayapata vipi? Maarifa ya Mungu unayapata kupitia Roho wake Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuelekeza, Roho Mtakatifu atakufundisha, Roho Mtakatifu atakupa watu sahihi wa kukufundisha na kukuelekeza. Roho Mtakatifu atakupa kampani sahihi. Roho Mtakatifu atakuelekeza hata uende shule ukasome, ukajifunze, kwa sababu elimu inatupasa tuitafute. Ni lazima tuongeze maarifa katika maisha yetu. Amina. Si kwamba utakaa utasema kwamba mimi nina Roho Mtakatifu kwa hiyo ndio basi. Hapana, Roho Mtakatifu atakuelekeza, atakufundisha, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa kiwango alichokuwa nacho, na kila mmoja kwa nafasi ambayo yuko nayo katika jamii na katika familia na katika maisha kwa ujumla wake. Tukisoma tena neno la Mungu katika kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 16, neno la Mungu linasema kwamba bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Haleluya! Wacha nirudie tena. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Sio katika mwenendo wenu kidogo, sio katika mwenendo wenu mkiwa kanisani, sio katika mwenendo wenu mkiwa katikati au mbele ya mchungaji. Katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Yaani yeye Mungu ni mtakatifu, kwa hiyo na mimi na wewe tutakuwa watakatifu. Ina maana inatupasa tuwe watakatifu. Ina maana inatupasa tuishi maisha muda wote tumwambie Mungu tuchunguze, tuangalie, zidhihirishe dhambi zetu ili tuweze tukabadilika. Amina. Moyo unaopenda kuonywa na moyo unaoonyeka ni mwema, ni mzuri sana mbele za Mungu, na utakuwa unajikuta ya kwamba unaendelea kusonga mbele siku hata siku, unaendelea kuona matunda ya Mungu siku hata siku, kwa sababu umeamua na umedhamiria ndani ya moyo wako ya kwamba Mungu akubadilishe. Amina. Ukisoma pia neno la Mungu katika kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 17, Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza Mpaka wa pili. Neno la Mungu linasema, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Amina. Anamwambiaje? Anamwambiaje? Anasema uende mbele yangu ukawe mkamilifu, ili nini? Nifanye agano langu kati ya mimi na wewe, na katika hapo nitakuzidisha sana sana. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Anasema nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Utakatifu unakwenda mbele za Mungu kwa ukamilifu utakusaidia hata kukaa katika nafasi ambayo Mungu Mwenyezi anataka au anaiachilia kwako, ama katika lile agano ambalo Mungu analiachilia kwako. Amina. Katika agano lake Mungu na wewe, ili uweze kukua kiroho ni lazima uwe na maisha ya kutembea na Mungu, yaani kuwa na ushirika na Mungu. Na ili uweze kuwa na ushirika na Mungu, basi ni lazima wewe uwe unaenenda katika utakatifu wake Mungu. Ukisoma katika Zaburi ya 16 mstari wake wa 3, Zaburi, ukifungua kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 3, neno la Mungu linasema ya kwamba watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Amina. Utasema Bwana, hapa duniani hatuwezi tukaishi utakatifu, lakini neno la Mungu ndio taa ya miguu yetu, ndio inayotuangazia tuweze tukajua tunaenenda upande gani, ndio inayotuangazia katika njia zetu. Neno la Mungu linasema ya kwamba watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Kwa hiyo inawezekana wewe kijana, inawezekana wewe mama, wewe baba, inawezekana wewe kijana katika kizazi cha leo, inawezekana kabisa kuishi katika maisha ya utakatifu, kuishi katika maisha ya kumpendeza Mungu. Amina. Kitu kikubwa ni wewe mwenyewe kuamua ya kwamba sasa mimi ninataka nibadilishe maisha yangu, na Mungu atakusaidia, Mungu atabariki kutoka hapo ambapo umeanzia. Amina. Leo ninakuombea kwa Mungu akuzidishie neema yake ili uende mbele zake katika ukamilifu, katika jina la Yesu. Twende mbele za Mungu tukatubu, tukaombe rehema na tumruhusu na tumuombe atupe Roho wake Mtakatifu atusaidie katika yote. Na kama haujaokoka basi karibu ukapate kwenda kuokoka, ukamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako leo. Amina. Ukamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako leo, na Mungu atapata kwenda kukusaidia na Mungu atapata kwenda kukutetea katika jina la Yesu. Basi karibu mpendwa, wewe ambaye haujaokoka bado, wewe ambaye unaona ya kwamba umekuwa na mzigo wa dhambi na unataka utue kwa Bwana Yesu, jiachilie mbele za Mungu. Haleluya. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu anasamehe. Hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kuisamehe. Mungu anasamehe dhambi zote, wala hakuna jambo ambalo Mungu anashindwa kulifanya wala kulitenda. Mungu anaweza kuyatenda yote. Mungu tena ana haja na wewe. Amina. Kwa hiyo nenda kajiachilie mbele za Mungu, achilia moyo wako, moyo wako ukaachilie kabisa mbele za Mungu, na Mungu atapata kwenda kukusaidia, Mungu atapata kwenda kukutetea, Mungu atapata kwenda kukusamehe, Mungu atapata kwenda kukuokoa, Mungu atapata kwenda kubadilisha maisha yako. Hakuna neno lililo gumu kwa Mungu. Hilo ambalo unaliona ni gumu, hiyo dhambi unayoiona ni ngumu, badilika leo, badilika leo, badilika leo katika jina la Yesu. Mungu akupe neema yake leo katika jina la Yesu. Uende ukaache dhambi, tukaache dhambi, tukaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Wapendwa kijana, hayo maisha ambayo unayaona leo ni kama vile ni ujanja, ni kama vile dunia ndio inavyokufurahia kwamba unaishi maisha ya kijanja. Wacha nikwambie ni hivi, dunia si kwamba inakufurahia, dunia inakuchekea ikiwa inajua ya kwamba kabisa uangamivu uko wako mbele yake na uko wako mbele yako, na utakavyoendelea kuishi katika maisha ya dhambi, utakavyoingia katika uangamivu, bado utaiona dunia ikikuzomea, utaiona dunia ikikucheka, utaiona dunia wala haitakusaidia wala haina huruma na wewe. Lakini yuko Yesu mwenye huruma na wewe, yuko Yesu ambaye anakuita leo, yuko Yesu ambaye amezifia dhambi zako katika jina la Yesu. Ninakuita leo, okoka. Ninakuita leo, badilika maisha yako. Ninakuita leo, acha mpendwa, inawezekana mpendwa, inawezekana. Amua Leo na Mungu akakusaidie. Basi ninakualika wewe ambaye uko tayari kwa ajili ya kuokoka, karibu utaomba na mimi katika jina la Yesu. Amina. Utarudia maneno haya nyuma yangu, utarudia maneno haya kumwomba Mungu akapate kwenda kuingia katika maisha yako katika jina la Yesu. Tasema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru Mungu, nimelisikia neno lako. Nimesikia ya kwamba Mungu unatutaka tuwe watakatifu, lakini mimi Bwana niko na dhambi. Ninakuja mbele zako Mungu, ninaomba unirehemu na kunisamehe dhambi zangu zote. Ninaomba unirehemu na kunisamehe uovu wangu wote katika jina la Yesu. Ninakupokea Bwana Yesu leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu katika maisha yangu, naomba unibadilishe maisha yangu katika jina la Yesu nimeomba. Amina. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako na kushukuru kwa ajili ya wapendwa wako hawa ambao Mungu leo wameachilia maisha yako kwako. Ninakuja mbele zako, ninawakabidhi mikononi mwako. Ninakuomba Mungu kamfuatilie mmoja mmoja, usimwache hata kondoo mmoja akapotea katika jina la Yesu. Bali Mungu ninakuomba ukawafundishe, ninakuomba ukawaachilie Roho wako Mtakatifu akawasaidie. Ninakuomba ukamwachilie Roho wako Mtakatifu, Roho Mtakatifu msaidizi mwema, akapate kwenda kuwakumbusha, akapate kwenda kuwafundisha. Ninakemea roho za malipizi na za visasi, ninakemea roho za kurudishwa nyuma, ninakemea roho za dhambi zinazoachiliwa kwa watoto wachanga wanaookoka katika jina la Yesu. Ninaziharibu hizo roho sasa katika jina la Yesu. Ninawakabidhi mikononi mwako, ninawaombea ulinzi Bwana, na ule wokovu ambao Bwana umeachilia juu yao, ninaomba ulinzi kwa ajili yao, wakapate kwenda kukua zaidi, wakakuone wewe katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Basi sasa twende mbele za Mungu, twende tukafanye maombi katika majira kama haya. Amina. Twende tukaombe maisha ya utakatifu, na tutaendelea kukemea kila vile vitu ambavyo Mungu anavichukia katika maisha ya mwanadamu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, ninaomba Bwana, tunaomba maisha ya utakatifu, tunaomba ukatusaidie Mungu, ukatupe maisha ya utakatifu. Ninamwombea kila mmoja wetu mahali hapa Bwana, ukapate kwenda kumjalia maisha ya utakatifu. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kutujalia maisha ya utakatifu katika jina la Yesu. Neno lako linatuambia ya kwamba inatupasa tuwe watakatifu kama wewe Mungu wetu ulivyokuwa mtakatifu. Basi tunakuomba Mungu katika majira kama haya katika jina la Yesu, kwa ajili ya kila mmoja Bwana, ukapate kwenda kubadilisha maisha yetu yakawe maisha ya utakatifu, yakawe maisha ya kukupendeza wewe Bwana. Pale ambapo kuna machukizo Bwana, ninakuomba ukayaondoe, ukaondoe machukizo hayo Bwana katika jina la Yesu. Baba, tunatamani kuwa na ushirika na wewe Baba, tunatamani kupokea kutoka kwako Baba, tunatamani, lakini tizama dhambi zetu zimetuzinga, dhambi zetu zimetuzuia. Leo tunakuja kwako Mungu, tunakuomba rehema, tunakuomba Bwana ukatusaidie tukaishi maisha ya utakatifu katika jina la Yesu. Basi majira haya katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu, ninakwenda kukemea kila maneno ya laana yaliyoachiliwa kwako, yanayokufanya umchukie Mungu, yanayokufanya umchukize Mungu, yanayokufanya uende katika maisha ya kumchukiza Mungu. Ninakemea hizo laana zote zilizoachiliwa kwako, hizo laana zilizoachiliwa na wachawi, hizo laana zilizoachiliwa na waganga wa kienyeji, hizo laana zilizoachiliwa na majini na mapepo, kila laana zilizoachiliwa kwako ambazo zinakufanya unaishi maisha ya kumchukiza Mungu, ninaenda kuzikemea hizo laana, ninaenda kuzifuta kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ninaenda kufuta hizo laana zote katika jina la Yesu. Ninafuta kila laana ambayo imeachiliwa katika maisha yako. Ninakemea sasa katika jina la Yesu hizo roho za kumchukiza Mungu, ninazikemea, ninaamuru zitoke na kuachilia maisha yako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaondoa sasa, ninafuta na kuharibu yote katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu ikapata kwenda kunena mema, damu ya Yesu ikapata kwenda kufanya agano jipya. Hiyo damu ya Yesu, damu ya mjumbe wa agano jipya katika jina la Yesu ikafute kila laana, ikafute kila maagano, kila maagano yanayoleta uharibifu, kila maagano ya kuzimu yakafutwe sasa katika jina la Yesu. Ninaondoa vitu vyote ambavyo ni chukizo kwa Mungu katika jina la Yesu.
Nenda kaondoe kila kitu ambacho ni chukizo kwa Mungu katika maisha yako. Wewe ni shahidi wa maisha yako. Ninaondoa sasa kila uharibifu Bwana, kila chukizo kwa Mungu ninaliondoa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninawaleta watoto wako mikononi mwako. Tunakuja mbele zako katika majira kama haya Bwana, tunakwenda kuondoa yale machukizo yote, tunaondoa yale macho ya kiburi, tunaondoa ule ulimi wa uongo, tunaondoa hiyo mikono imwagayo damu isiyo na hatia, tunaondoa huo moyo uwazao mawazo mabaya, tunaondoa hiyo miguu iliyo myepesi kukimbilia wokovu, tunaondoa hizo roho za ushahidi wa uongo, tunaondoa hizo roho zote mbaya katika jina la Yesu, tunaondoa hizo roho zote za kupanda mbegu ya fitina kati ya ndugu, tunaondoa hayo mabaya yote, tunaamuru yakapate kwenda kutuachilia sasa katika jina la Yesu, tunaamuru yakaachilie watoto wako sasa katika jina la Yesu. Ninapindua hizo roho zote, haya machukizo yote tunayaondoa sasa katika jina la Yesu. Umesema katika neno lako ya kwamba yako mambo sita, naam yako saba ambayo ni machukizo mbele zako, nasi Bwana hayo mambo ndio haya tunayaondoa yote katika jina la Yesu. Tunaondoa macho ya kiburi, kila kiburi Bwana ndani ya maisha. Umesema una mpinga mwenye kiburi Baba, tunaondoa hiyo roho ya kiburi ili Bwana tusije tukawa tunapingwa na wewe katika maisha yetu, tusije tukawa tunajikuta tunaenenda kumbe kwa sababu ya viburi vilioko ndani yetu Bwana tunajikuta ya kwamba Mungu unatupinga. Tunaondoa roho ya kiburi leo katika jina la Yesu. Ulimi wa uongo Bwana tunauondoa, tunaukemea, tunautoa sasa katika jina la Yesu. Kwa watoto wako tunautoa sasa katika jina la Yesu. Tunautoa ulimi wa uongo kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Hiyo mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia Bwana, tizama Bwana, tunaondoa katika jina la Yesu. Tuondolee Bwana mikono inayomwaga damu pasipo na hatia Bwana, hiyo mikono ambayo imezoea kuua, imezoea kuua Bwana watu pasipo na hatia, ukatuondolee Bwana katika jina la Yesu. Tizama, wako watu ambao wamesema ya kwamba watawatafuna watu wako, watawala watu wako kama mikate Baba, katika jina la Yesu. Lakini watu hao hawana hatia, lakini watu hao hawana hatia Bwana. Ninakuomba leo ukaondoa hizo roho zote Bwana, na wale ambao wamekusudia kututafuna sisi kama mikate, wale ambao wamekusudia kuwatafuna watoto wako kama mikate Bwana, hawatatutafuna sisi kama mikate. Tunakataa roho za mauti e Bwana, tunakataa roho za mauti e Bwana. Wacha wakapate kwenda kula damu zao wenyewe, wacha wakapate kwenda kunywa damu zao wenyewe na kula nyama zao wenyewe katika jina la Yesu. Lakini sisi Bwana tutadumu tukikaa Bwana katika uwepo wako, tukikutumikia Bwana. Tunakataa roho zote za mauti Bwana, tunakataa kumwaga damu isiyokuwa na hatia, na tunakataa sisi wenyewe damu zetu zimwagwe Bwana katika jina la Yesu. Basi Mungu wetu na Baba yetu, tunakataa kila moyo unaowaza mawazo mabaya, kila moyo unaowaza mawazo mabaya, kila mmoja wetu Bwana unamjua ndani ya moyo wake Mungu, katika jina la Yesu tengeneza mioyo yetu, tunakuomba Bwana. Roho Mtakatifu naomba ukatufinyange kwa upya. Roho Mtakatifu naomba ukatutengeneze kwa upya mioyo yetu, naomba ukaitengeneze kwa upya Bwana, ukatuondolee mawazo mabaya, ukatuondolee tafakari mbovu za adui, ukatuondolee mawazo mabaya katika jina la Yesu. E Mungu tusaidie tusiwe wepesi katika kukimbilia maovu katika jina la Yesu. Tuondolee roho za kupenda maovu, tuondolee roho za kupenda maovu. Waondolee watoto wetu roho za kupenda maovu Bwana, waondolee vijana wetu roho za kupenda maovu katika jina la Yesu Bwana, katika jina la Yesu Bwana, utuondolee yote Bwana. Ushahidi wa uongo tuondolee Bwana katika jina la Yesu. Mbegu za fitina tuondolee Bwana katika jina la Yesu, bali wewe Mungu ukapate kwenda kusimama, ukapate kwenda kutawala Bwana katika jina la Yesu. Tunatengua sasa kila damu iliyomwagwa kinyume na maisha yetu, tunatengua sasa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Kila damu iliyomwagwa ili ilete mabaya katika maisha yetu, tunaileta damu ya Yesu sasa ikapate kwenda kunena mema na kutengua kila maagano mabaya, kila maagano ya kuzimu katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba ukasimame na kutawala mwenyewe. Baba, tunakuomba ukasimame na kutawala mwenyewe. Onekana Baba katika jina la Yesu. Nakushukuru kwa sababu hakika Mungu wewe unatenda, hakika Mungu wewe unafanya. Sifa na utukufu zote ninazirudisha kwako, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Na kushukuru Mungu kwa sababu wewe Mungu unatenda. Na kushukuru Mungu kwa sababu wewe Mungu unafanya. Ni nani wa kufananishwa na wewe? Ni nani wa kulinganishwa na wewe? Hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana katika jina la Yesu. Nakabidhi kila mmoja mikononi mwako Mungu. Acha ukapate kwenda kutenda, acha ukapate kwenda kuonekana, acha Mungu ukapate kwenda kusimama mwenyewe katika jina la Yesu. Hatuwezi peke yetu, naomba Bwana ukapate kwenda kumtetea kila mmoja wetu.
Nakabidhi kila mmoja mahali hapa mikononi mwako Mungu. Nakabidhi kazi zake za mikono na kuomba ukaonekane. Ninakabidhi familia zao, ninakuomba ukaonekane kwao. Na wakabidhi watoto wao katika jina la Yesu. Ninaomba ulinzi kwa ajili ya kila mmoja Bwana katika jina la Yesu. Tunakemea roho za malipizi na za visasi katika jina la Yesu. Hazina nafasi katika maisha yetu katika jina la Yesu. Tunapiga sasa zile roho zote za ucheleweshwaji, zile roho zote za ucheleweshaji tunazipiga sasa katika jina la Yesu. Ninakuomba Mungu ukapate kwenda kusimama na kutawala Bwana. Mguse kila mmoja sawasawa na mahitaji yake katika jina la Yesu. Mguse kila mmoja sawasawa na mahitaji yake. Ninakushukuru Mungu kwa sababu Bwana unatenda, na ninaomba yote katika jina la Yesu. Asante Bwana, wewe unatenda, ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Mpendwa, Mungu ni mwema na anaendelea kutusaidia, anaendelea kukusaidia kila itwapo leo. Kwa utulivu kabisa, nenda kamwambie Mungu hitaji la moyo wako. Ndiyo, nenda kamwambie Mungu hitaji la moyo wako. Sema na Mungu. Mwambie hitaji la moyo wako, usinyamaze kimya. Usinyamaze kimya. Kila mmoja analo hitaji lake. Usimfiche Mungu, mwambie kwa uwazi, mwambie. Kama unahitaji msaada mahali, mwambie. Kama kuna kitu kimekushinda, mwambie. Kama kuna kitu kinakuumiza, mwambie. Kama kuna kitu kinakufurahisha unatamani kiendelee, mwambie. Sema na Mungu, sema na Mungu, ongea na Mungu wako. Sema lile ambalo unalitamani katika maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu tumeomba, kila mmoja na hitaji lake. Bwana, tunayaleta yote mikononi mwako. Tunakuomba Mungu ukapate kwenda kusimama, tunakuomba Mungu ukapate kwenda kumjalia kila mmoja sawa sawa na hitaji lake na sawa sawa na mapenzi yako. Baba, tunakushukuru kwa sababu Bwana umekwisha kutupa. Tunakushukuru kwa sababu yote yatatendeka kwa ajili ya utukufu wako. Basi acha Mungu ukapate kwenda kufanya, acha Mungu ukapate kwenda kutenda, na utukufu ukapate kwenda kukurudia wewe Jehova, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amina. Mpendwa, basi nikutakie wakati mzuri, wakati mwema. Mungu akubariki, Mungu akawe pamoja na wewe, Mungu akakusemeshe, Roho Mtakatifu akapate kwenda kutufundisha katika kila hatua. Wala usiogope, Mungu yuko pamoja nawe na utashinda katika jina la Yesu. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Jipe moyo, jitie moyo katika jina la Yesu na usonge mbele. Haijalishi unapita katika jambo gani, songa mbele ndani ya Kristo Yesu. Songa mbele, sema na nafsi yako, nafsi yangu muhimidi Bwana katika jina la Yesu, na utasonga mbele na utafika katika lile kusudi ambalo Mungu amekukusudia katika maisha yako katika jina la Yesu. Amen.